Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Ni mwendelezo wa hizi makala zetu za namna ambavyo unaweza kupunguza gharama kwa kuku wako kwa kutumia vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira ya kawaida, ambavyo vitakufanya utumie gharama ndogo sana au wakati mwingine usitumie gharama yoyote ile. Sasa leo tumewaletea mmea au kitu ambacho unaweza ukakitumia kwa kuku wako kikakupa matokeo makubwa sana. Ni muhimu sana sana kwa kuku wako. Kwako wewe mfugaji, basi usipite bila kuangalia hii video, ni muhimu sana kwani itakusaidia. Karoti ni muhimu sana kama ilivyo kwa binadamu. Kwa binadamu karoti ni muhimu sana, inamuongezea vitu vingi sana kwenye mwili wake, ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Basi hata kwa kuku tunaitumia kama tiba, tunaitumia kama kinga, tunaitumia kama vitamin, lakini tunaitumia kuongeza madini kwenye mwili huu wa kuku. Ni muhimu sana jamani, hii karoti huwa inasaidia sana. Hata kama huna uwezo wa kununua hizi vitamin za dukani, basi jitahidi sana huwa unatumia hii karoti, inafanya kazi vizuri sana, tena ndani ya muda mfupi unapata matokeo mazuri. Ni kwa kuku aina zote. Kama ni broiler basi inamsaidia sana, kama ni wa mayai inamsaidia vile vile. Hata hawa kuku wadogo ambao wanakuwa inawasaidia. Hata kwa wale vifaranga wenye kuanzia wiki 2 unaweza kuitumia hii karoti na ukapata matokeo mazuri kabisa, kwa sababu haina kemikali zenye sumu. Kama nilivyosema hapo awali, matumizi ya karoti ni muhimu sana kwa kuku, yana faida kubwa. Basi tuanze kuangalia ni faida gani ambazo kuku atazipata kutoka kwenye hii karoti. Kama ataitumia karoti vizuri kabisa, basi atapata faida gani au atanufaika na kitu gani? Kitu ambacho hata wewe kinaweza kukusaidia kupunguza gharama, labda ungeenda kununua madawa au ungefanya kitu kingine, au vile vile pia ungeweza ukaua kuku wako. Hii karoti itakusaidia. Faida ya kwanza ambayo kuku ataipata kutoka kwenye karoti, karoti ina vitamini nyingi sana. Karoti ina kiwango kikubwa sana cha vitamini A ambao ni muhimu sana kwenye swala la uoni, ambao huwa inasaidia sana kuku aweze kuona vizuri. Inasafisha macho naweza kusema, kwa sababu inamfanya kuku aweze kuwa anaona vizuri. Lakini pia hii karoti ina vitamini C kwa wingi. Vitamini C inamsaidia sana kuku aweze kupambana na stress anayokutana nayo kutoka kwenye mazingira yake. Lakini pia vitamini C inamfanya aweze kuwa na kinga imara za mwili wake. Na kitu kingine, ina vitamini K. Karoti ina vitamini K kwa kiwango kikubwa pia. Hii vitamini K huwa ni muhimu sana kwenye upande wa misuli pamoja na mifupa. Kwa hiyo mifupa ya kuku itakuwa imara sana kama utakuwa unampa hii karoti, kwa sababu kwa mfano hawa kuku aina ya broiler mara nyingi huwa wanakuwa wana mifupa ambayo haiko imara, lakini ukiwa unawapa hii karoti utawasaidia sana waweze kuwa na hii mifupa imara. Na kitu kingine, hii karoti ina madini mbalimbali, lakini madini ambayo yapo kwa kiwango kikubwa kabisa ni madini ya potassium. Madini ya potassium ni muhimu sana kwenye viungo vya mwili wa kuku, hasa hasa huyu broiler. Huyu broiler anahitaji madini ya potassium kwa sababu ya kumfanya aweze kuwa imara, aweze kuwa na viungo imara, atembee vizuri, asurvive vizuri kwenye mazingira ambayo anaishi, lakini pia aweze kuwa mwenye nyama nzuri, kwa sababu kuku ambaye anakuwa na mifupa imara huwa anakuwa na nyama nzuri sana. Lakini pia hii karoti ina fibers au nyuzi nyuzi. Hizi nyuzi nyuzi au fibers huwa zinasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula. Na kama tunavyojua, ili kuku aweze kukua vizuri lazima mmeng'enyo wake wa chakula uweze kwenda vizuri. Sasa hizi nyuzi nyuzi zitamsaidia aweze kumeng'enya vizuri chakula ambacho amekula. Kwa hiyo kama atameng'enya vizuri, basi hata afya yake itaenda vizuri na atapata vile virutubisho vyote ambavyo amekula kwa usahihi kutokana na mahitaji yake na vile virutubisho ambavyo vinaenda kumsaidia kwenye mwili wake. Sasa ukiwa na mazoea ya kuwapa karoti kuku wako au juisi ya karoti kuku wako, basi utakuwa umewasaidia sana kwenye upande wa mifupa, lakini pia kwenye upande wa ngozi. Ngozi yake itakuwa ni ngozi nzuri. Kama ni ngozi ya broiler itakuwa ni ngozi nzuri sana. Kama ni ngozi ya chotara au kuku wa kienyeji itakuwa ni ngozi nzuri sana. Atakuwa na nyama nzuri kwa sababu ngozi yake ile itakuwa ni nzuri, inavutia. Lakini pia hata viungo vyake vitakuwa ni imara sana, kwa sababu hata mifupa yake itaenda kuwa imara, atatembea vizuri, ataishi vizuri. Kwa hiyo nyama yake tunatarajia itakuwa ni nzuri sana kutoka kwenye mifupa yake, lakini pia hata kwenye ile ngozi yake.
Na pia kitu kingine ambacho itamsaidia hii karoti, atakuwa na uono mzuri sana, atakuwa na uwezo wa kuangalia vizuri. Na kuku anapokuwa na uwezo mkubwa wa kuona, basi moja kwa moja huyu kuku huwa anaweza kusurvive vizuri sana, kwa sababu atakula, atatafuta chakula, pia ataweza kupambana na adui au kumtambua adui wakati wa maisha yake. Hii kitu kitamfanya huyu kuku aweze kuishi vizuri tena kwa muda mrefu na awe na afya njema kabisa. Lakini pia kitu kingine kwa yule kuku ambaye au wale kuku ambao una mazoea ya kuwapa hii karoti, unawaimarisha kinga za mwili wao, ambazo hizi kinga zitaimarika kwa sababu ya hizi vitamini ambazo hii karoti inazo, basi watakuwa wana kinga imara sana ambazo zitawasaidia kuwa kama ulinzi dhidi ya magonjwa mbalimbali. Zitakuwa zinawakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali na pia zinawapa uimara wakati wa kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakawanyemelea. Lakini pia matumizi ya karoti kwa kuku huwa yanasaidia sana kuondoa sumu ambayo iko mwilini mwa kuku. Kuna wakati kuku anakuwa alikula madawa mengi ana sumu, au amekula kitu fulani kimezidi kwenye mwili wake, anapata kama stroke au pressure. Hii karoti itamsaidia sana aweze kukabiliana na hiyo hali. Kuna wakati unakuta kuku labda anazunguka tu anakufa au ghafla tu amekufa, ile huwa inakuwa kama stroke au pressure kwa kuku. Hasa ukiwa unampa hii karoti itakusaidia sana, kwa sababu karoti ina uwezo wa kupambana na sumu. Sumu manake ni kitu kimeingia kwenye mwili wa kuku, halafu baada ya kuingia kwenye ule mwili wake ikawa kimeshindwa kufanya kazi vizuri au kimefanya kazi mpaka kimepitiliza, kimegeuka kuwa sumu kwenye mwili wake. Hapa unakuta kuku tu anakufa ghafla. Kwa hiyo kama una mazoea kumpa hii karoti itamsaidia sana aweze kukabiliana na hili tatizo. Na faida nyingine au faida kubwa kabisa ambayo tunaipata kutoka kwenye karoti ni kinga, lakini pia huwa inasaidia kutibu magonjwa ya bakteria pamoja na virusi. Magonjwa yoyote ambayo yanasababishwa na bakteria pamoja na virusi, hii karoti huwa inasaidia sana kukinga kuku wako, lakini pia kuwatibia kuku wako. Sasa ili uweze kujua namna gani utaitumia ili uweze kukinga au uweze kutibu magonjwa yanayosababishwa na bakteria pamoja na virusi, endelea kunisikiliza mpaka mwisho. Hii karoti kuna namna ambayo huwa tunaifanya kwa kuku wetu ili tuweze kupata matokeo ambayo tunayatarajia. Magonjwa hayo kwa sababu ni kama magonjwa ya mafua, ni kama magonjwa ya miharo, matumbo, ni magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria. Kuna magonjwa mengine mengi ambayo yanasababishwa na virusi. Hapa huwa pia tunaitumia hii karoti na huwa inatupatia matokeo mazuri sana. Na pia kwa yule kuku ambaye anataga, basi hii karoti huwa inamsaidia aweze kutaga yai zuri lenye ubora kubwa, lakini pia huwa linakuwa na kiini cha njano ndani. Ukifanya hata kuwapa kuku wako hii karoti kwa muda wa siku 3, wale kuku ambao wanataga kama ni kienyeji, ni chotara au ni layers, basi utaona mayai yao yamekuwa na kiini cha njano na kizuri kabisa. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha ndugu wafuatiliaji, sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwa vitendo kwenye kundi letu la WhatsApp au kundi la mafunzo ya ufugaji. Hili kundi lenyewe huwa linadumu kwa muda wa miezi 2, ambapo sisi KingoFarm huwa tunaweka vifaranga bandani na tunaanza kuelekeza namna ya kuwahudumia kuanzia siku ya kwanza mpaka pale watakapotimiza miezi 2. Tunakupa mwongozo ufanyeje ili uweze kutoa vifo kabisa kwenye kuku wako. Kama ulikuwa ukifuga kuku wanakufa katikati ya safari, uelewi kwa nini wamekufa, basi pale tutakupa mbinu za kufuga, utapata kuona jinsi gani ambavyo sisi tunafuga mpaka tunakuwa hatuna vifo kabisa vya kuku shambani kwetu. Tunakuwa tuna asilimia chache sana za vifo, kama itatokea ni bahati mbaya sana, na mara nyingi huwa hatuna vifo kabisa kwa sababu huwa tunafuata namna bora ya kuwalea vifaranga. Basi ukijiunga na hili kundi utapata kujifunza, lakini pia ukiwa mwanafamilia wa hili kundi utaweza kusaidiwa changamoto yako ya kiufugaji, sio tu vifaranga. Hata kama una kuku wakubwa lakini wanakupa changamoto labda za magonjwa au namna ya kuwahudumia, sisi tutakupa maelekezo. Sasa gharama ya hili kundi ni shilingi 5,000. Utalipa ada ya shilingi 5,000 kwa muda wa miezi 2, utapata hizo huduma. Na kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho kitakusaidia kuongeza maarifa ya ufugaji, lakini pia kitakusaidia wewe mfugaji uweze kujua ni vitu gani unatakiwa kuvifanya, kwa sababu mle kwenye kile kitabu kuna miongozo yote ya ufugaji. Kuna namna bora ya kumlea kifaranga, kuna namna ya kutotolesha mayai, kuna formula mbalimbali za vyakula za kuwachanganyia kuku vyakula, kama ni kifaranga, ni kuku anayekua, ni kuku anayetaga, formula zote zipo ndani ya kitabu. Lakini pia kwenye kitabu kuna magonjwa ambayo huwa yanawasumbua sana kuku pamoja na tiba zake.
Tiba tumezingatia tiba zote, tumeweka tiba za asili pamoja na tiba za dukani, tumeweka kwa majina na picha ili hata mtu akiona aweze kujua. Kuna wakati unaweza ukauona mmea lakini usijue kama unaitwa hilo jina, basi pale tumekuwekea na picha ambayo itakupa mwongozo ujue ni mmea gani ambao tunauzungumzia. Hiki kitabu ni soft copy. Ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kama una email tunakutumia kwenye email yako, ambapo wewe uko uliko utatoa kopi au utakisoma humo humo kwenye simu yako. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000. Kitakusaidia sana kwenye ufugaji. Sasa kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video utatutafuta. Unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Tutakusikiliza na tutaangalia ni namna gani tunaweza kukupa hizo huduma. Kama utaweza kupata hizi huduma zote mbili, ukaingia kwenye kundi la mafunzo pamoja na hiki kitabu cha Safari ya Ufugaji, tunaamini utaenda kumaliza kabisa changamoto zako za ufugaji, kwa sababu utapata maarifa mengi ambayo yamelenga ufugaji ambao unatija, ufugaji ambao umelenga kuondoa changamoto za vifo kwa kuku, umewekeza sana kwenye kuwafanya kuku waweze kuwa na afya bora na waweze kuishi vizuri, uwafuge kibiashara. Sasa tukiendelea na somo letu la leo la matumizi ya carrot kwa kuku au faida za carrot kwa kuku, ni kama ambavyo umeona faida hapo nyuma nilizokutajia. Sasa tunaangalia ni namna gani sahihi ya kutumia hii carrot kwa kuku wako. Sasa nikianza na namna ya kwanza, unatumia carrot kwa ajili ya kuwaimarisha kuku wako kinga zao au kuwaongezea hizi vitamini ambazo nimekutajia pamoja na haya madini ili kuku wako waweze kuwa imara, waweze kuwa na kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Sasa hapa utachukua karoti tatu ambazo zina ukubwa kiasi wa saizi ya kati, yani ni kubwa. Unaweza ukapata hata kubwa sana au ukapata kubwa za saizi ya kati. Utachukua hizi karoti tatu, utaziosha vizuri, utaziblend wala hutamenya. Utachukua karoti yote utaiblend kama ilivyo. Ukisha iblend hii karoti utaweka kwenye kila lita 10 ya maji. Hapa utakuwa umemuimarisha kinga, lakini pia umemuongezea vitamin pamoja na madini mbalimbali ili aweze kusurvive vizuri kwenye mazingira yake. Utakuwa hujatibu kitu chochote, lakini umemkinga dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na bakteria pamoja na virusi, lakini pia umeimarisha kinga na pia umemfanya aweze kupata hizo vitamini vizuri kabisa. Lakini pia hata yule kuku ambaye anataga, unataka atage mayai mazuri ambayo yana kiini cha njano, basi utafanya hivyo hivyo, utatumia hizi karoti tatu, utaziblend vizuri na ile juisi yake utaiweka kwenye lita 10 ya maji. Hapa utamfanya yule kuku anayetaga atage yai zuri ambalo lina kiini cha njano. Ukifanya hivi hata kwa broiler au kwa kuku chotara au kwa kuku wa kienyeji, basi utakuwa umemsaidia sana kumuongezea hizo vitamini kama ambavyo ungetumia ile vitamini ya dukani. Kwa hapa utakuwa umemuongezea hizo vitamini ambazo ni muhimu sana na madini ambayo ni muhimu sana kwenye mwili wake. Sasa ukija kwenye upande wa tiba, kama unataka kutumia hii carrot kama tiba, tukianza na hii tiba ya ugonjwa wa miharo au matumbo. Kama unataka utibie miharo pamoja na matumbo, basi utafanya kitu kimoja. Utachukua majani ya mpapai, utayablend, utaweka juisi yake, labda majani matatu utayablend vizuri, utatengeneza juisi yake. Ile juisi itakuwa kidogo tu, labda kwenye kikombe cha nusu lita. Lakini pia utachukua na hizi karoti tatu, utaziblend, utaweka kwenye kikombe labda cha lita 1. Ile juisi yake utazichanganya hizi juisi zote mbili, utaweka kwenye maji lita 10. Kama kuku wako walikuwa wanahara, walikuwa wana matumbo, ukifanya hivi ndani ya siku 3 watapona kwa haraka sana. Kama utakuwa una uhitaji wa kutumia hii karoti ili uweze kutibu ugonjwa wa mafua, basi utachukua hii karoti zako tatu, utaziblend, utaweka kwenye maji lita 1 ile juisi yake. Hapa pia utachukua sasa kitunguu saumu pamoja na pilipili. Utachukua kitunguu saumu kimoja, utachukua na pilipili tatu, utaziblend vizuri, utatengeneza juisi yake, utachanganya na hii karoti kwenye maji lita 10. Utawapa kuku wako wanywe siku 3 mfululizo. Utaona maendeleo yao yamekuwa mazuri na wao wamekuwa imara sana. Hata wale kuku ambao walikuwa hawana hamu ya kula, kitu kingine hii karoti huwa inawafanya waweze kupata hamu ya kula. Kuna ambao wakati kuku anaumwa mafua hana hata hamu ya kula, au anaumwa miharo au matumbo hana hata ile hamu ya kula. Hasa kwenye tiba Ukaweka na hii karoti, kwanza huwa inamvuta sana, inampa ile hamu ya kula. Kwa hiyo atakula, atakunywa maji, ndio ataweza kupata hiyo dawa vizuri, atakula vizuri, hii kitu kitamfanya aweze kusurvive vizuri kabisa. Huo ndio umuhimu mkubwa sana wa karoti, kwa sababu inamfanya yule kuku aweze kupata ile hamu ya kula. Kwa hiyo kama atakula na dawa pia atakunywa, lakini pia na yenyewe huwa inamfanya aweze kupambana na hayo magonjwa ya virusi pamoja na bakteria, lakini pia huwa inamuongezea hizo vitamini. Kwa hiyo karoti ni muhimu sana ndugu zangu, tujitahidi kutumia karoti kwa kuku wetu, tutapata matokeo mazuri sana. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe huu uzidi kuwafikia watu wengi zaidi. Asanteni sana. Kwa mtu ambaye anahitaji huduma zetu, basi atachukua namba hapo kwenye video, atatutafuta, tutaweza kuangalia namna gani tunaweza kumpa huduma. Lakini nisisitize kwa wale ambao wanahitaji ushauri au wana maswali yoyote hali ya ufugaji, basi ningeshauri wajiunge kwanza na ili kundi la mafunzo, ndio tuweze kuwasikiliza na kuwasaidia waweze kupata msaada ule ambao watakuwa wana uhitaji. Asanteni sana na Mungu awabariki.